Oh, glory to God. Hallelujah, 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 hallelujah. So tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia. Glory, glory. Tulikuwa tunaingia faida ya tatu ya kufanya zoezi la kujijenga wewe mwenyewe, faida za kujijenga wewe mwenyewe. Kwa hiyo tumeishia pale tulivyoangalia habari za mtumishi wa Mungu Mfalme Hezekia, kwa sababu hapa anaambiwa Zeus, anaambiwa this is what the Lord says, put your house in order because you are going to die, you will not recover. Hiyo ni tafasiri ya New International Version, lakini tafasiri ya King James Version inasema Thus saith the Lord, set thine house in order, for thou shalt die and not live. Utakufa utaishi. Kwa hiyo yatengeneze maisha yako. Kwa nini kuna haja ya kuyajenga maisha yetu kila siku na kufanya tafakari, kuyakagua, kutenga muda maalum kukagua maisha yetu kunapokucha na inavyofika jioni na inavyofika mwisho wa wiki, inavyofika mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka? Ni muhimu kwa sababu maisha yetu yanahitaji kuwa na mahusiano na Mungu ili tuweze kustawi, kama ambavyo huwezi kumweka samaki nje ya maji akaweza kustawi. Haleluya. So faida ya tatu, tuendelee. Faida ya tatu ya kujijenga wewe mwenye nafsi yako. Faida ya tatu ya kujenga nafsi yako ni kuwa na nguvu, kujitia nguvu. Unamwona Daudi katika kile kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 119 mstari 28 anasema, nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawa sawa na neno lako. Unamwona huyu ni Daudi anamwambia Mungu kwamba nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawa sawa na neno lako, uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa sheria yako. Yaani Daudi anamwambia Mungu kwamba nimeishiwa nguvu. Kwa kuna muda baada ya kuwa tumefanya shughuli nyingi za kiroho, za kuwatia nguvu watu wengine, za kuombea watu, kuwafundisha, kuwasaidia, huwa kuna nguvu ambayo inaondoka ndani yetu, inapungua. Na namna nyepesi ya kuirudisha nguvu hiyo ni kwa kumtaka Bwana mwenyewe. There is no way out. You can renew your spiritual strength unless you seek the Lord. Unless you go to your place of prayer, you go into your prayer closet and seek God. There is no way out apart from that, because God is the source of our spirituality, and we must seek him to gain back our spirituality. Lazima tumtafute Mungu ili turudishe ile nguvu ya rohoni. Na nguvu ya rohoni ndio nguvu ambayo inatuwezesha sisi kufanya mambo yote yale duniani. Nyuma ya kila kitu ambacho unakiona duniani kuna nguvu ya kiroho. Inamaanisha hata watu ambao hawamwamini Mungu anayemwamini wewe wamewekeza nguvu yao sehemu nyingine na wanapata nguvu kutokea kule. Kwa mfano, wale washirika ambao wako ndani ya Freemason, wako ndani ya Illuminati au sehemu nyingine yote ile, wale wamejiwekeza kule kwa sababu huwezi kufanikisha jambo lolote duniani humu kama hauna nguvu za rohoni. Na wale watu ambao wameokoka, ambao wamemaanisha kweli na wanazitafuta nguvu za roho na wanazo, wana nguvu ya Mungu, ndio wanaofanikiwa. Kama unataka kubaki katikati, unataka kutokueleweka, usifanikiwe chochote kile, uwe ni mtu ambaye umeokoka sawa, ila hauna nguvu za Mungu. Kama umeokoka hauna nguvu za Mungu, hujajaa maarifa ya kimungu, neno la Mungu kwa ujumla, huwezi kufanikiwa, kwa sababu mafanikio kwenye chochote tunachofanya duniani humu yanahitaji uwe na nguvu za kiroho. Sasa Daudi baada ya kuwa amepigana vita, amesaidia watu wake, amefanya vitu vingi, ilimchukua nguvu nyingi ya rohoni. Wale watu ambao ni wazoefu wa kuombea watu na kushauri watu ama kufundisha watu mara kwa mara kama inavyofanya hapa, au kama watumishi wengine wa Mungu wanavyofanya, ambao Mungu ametujalia watumishi wengi Tanzania, utajikuta mara nyingi kuna nguvu za Mungu zinakuishia, na hiyo ni halamu kwamba kamtafute Mungu, kwa sababu sisi ambao tunazitoa nguvu mara kwa mara kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine, tunahitaji nguvu maradufu ya hata wale tunaowahudumia. Haleluya. So moja faida nyingine ya muhimu ya tatu ambayo nimekutajia ni kugain, kupata nguvu za rohoni. Unavyotenga muda wako maalum kama alichokuwa anakifanya Yesu, anaamka asubuhi mapema, anaenda mlimani, anaitafuta kwanza nguvu.
Inatutia nguvu ili tuweze kuendelea kuwahudumia watu. Kama we ni mtumishi wa Mungu auombi, trust me, trust me, it's a matter of time. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema kule, shetani atakuangusha, utapotea. Kwa hiyo jitahidi, kama unaitoa nguvu yako mara kwa mara, nguvu ya kiroho. Unavyofundisha neno la Mungu unatumia nguvu ya kiroho, kwa sababu Roho Mtakatifu lazima akuvuvie na aanze kukutumia kuandika au kuongea. Na mara nyingi unapofanya hivyo, kuna nguvu inatumika toka ndani yako, na unahitaji kuirudisha ile nguvu ili uweze kuendelea kuwa relevant, uweze kuendelea kuwa kielelezo kwa watu wengine. Usipofanya hivyo, shetani anakukamata. Shetani hamuogopi mtumishi wa Mungu, hakuogopi kwa sababu wewe una sauti ya kiinjilisti au wewe ni mtume au wewe ni nabii. Shetani anamuogopa mtu mwenye nguvu za Mungu, mtu ambaye amejaa nguvu ya Mungu na maarifa ya kimungu. Kwa hiyo kuna vitu viwili ukiweza kuvipata maishani mwako, maarifa pamoja na nguvu ya Mungu, umewini, umetusua, umepasua kiroho na kimwili. Haleluya. Kwa hiyo ni faida ya tatu. Unamwona hata Paulo wakati analiandikia kanisa anasema kwamba na kuhubiri kwetu hakukuwa katika ushawishi wa maneno na hekima ya kibinadamu, bali katika dalili za Roho. Yaani Paulo ameipata nguvu na anajua kwamba ili niwahudumia watu, hawa watu hawahitaji maneno, hawahitaji falsafa ambazo nimejifunzia kule Tarso. Hapana. Anajua kabisa kwamba falsafa ambazo nilijifunzia kule Roma hazitawafaa watu. Hawa watu hawahitaji maneno, hawahitaji mpangilio mzuri wa maneno, hawahitaji speech nzuri. Wanahitaji kupata na kusikia nguvu ya Mungu kwenye ninachokifanya. Wanahitaji kuona ishara. Hawa watu wanaumwa, wanahitaji kuponywa. Kwa hiyo kanisa la leo limepoa kwa maana ya kwamba maneno yamekuwa ni mengi. Watumishi wa Mungu tunaongea sana, lakini udhihirisho wa nguvu ya Mungu ni mdogo. Kwa nini? Kwa sababu tunaitumia nguvu lakini hatuitafuti nguvu. Na hata tukitafuta, tunatafuta nguvu kidogo sana ambayo inaishia kukabili tu mazingira yetu ili tuweze kuenda kuwa relevant basi. Lakini ule uwezo wa kuonesha matokeo katika kanisa ni mdogo bado sana, bado. Hilo ni kwangu mimi, ni kwa yeyote anayenisikiliza, isipokuwa yule tu ambaye ana uhakika matokeo yake ni makubwa. Kwa hiyo hilo ni assignment kwa kanisa, ni assignment kwetu vijana si ambao tunaibukia katika Injili, na ni assignment kwa kanisa kwa ujumla. Twende sehemu ya 4 ya somo hili. Hii ni kutajia faida nyingine ya kufanya, kujikagua, kujijenga upya. Ni kutajia faida nyingine. Kwa hiyo tufuatane. Mungu na akubariki sana.